Inaweza kuwa neno gumu, lakini linamaanisha nini? Ni kwamba kila atakayekwambia kwamba hapa kuna ofisi ya Eternal, sawa sawa, wewe mkurugenzi ama mhudumu wa ofisi, kumbuka kwamba ukishaambiwa na mtu, kwa sababu kabla hapo atakuwa hawezi kujua. Nini maana yangu? Hakuna popote kwenye press utakapoona biashara hii inatangazwa zaidi ya akaunti ya mtu ya Instagram, ya Facebook ama ya Twitter, whatever, si ndio eh? Haitangazwi kama kitu kinavyotangazwa matangazo mengine, ukipita barabara unaona hapa hapa Pepsi hapa, hapana. Hii ina maana kwamba mtu ukishasikia anakwambia habari hicho kitu, basi jua huyu mtu ana taarifa na mtu. Kwa hiyo lazima ufuatilie alipata taarifa kutoka kwa nani. Sio kama naeleweka vizuri eh? Hivyo vitu lazima mvizingatie. Na pia hata na hasa hata ninyi wanachama. Unaweza kuwa uko hapo mtu anakuuliza bwana, hapa kuna duka, kuna ofisi ya Eternal anatafuta hapa. Mwambie ndio ofisi hapa, ingia ndani. Sio unaanza majukumu yako ni kumsaidia. Kama hutaki mwambie mimi sijui. Sawa, naeleweka vizuri eh? Pia ukisema hujui ina maana pia umefanya dhambi nyingine kama umekataa kufanya kitu ambacho mwingine naye angekufanyia wewe siku nyingine. Kwa hiyo vitu lazima mvitizame vizuri. Sawa sawa eh? Nafikiri kwa haya machache kwa kutoa nasaha kwa ajili ya wanachama na wakurugenzi. Sasa naomba nizungumze na hawa wageni wachache. Wageni karibuni sana. Kuna wageni ambao tayari wameingia kwenye system sasa na kuna wageni ambao pengine wamekuja sasa hivi. Kwa wale ambao wameingia kwenye system na juzi bado wachanga, kujiunga ni moja ya hatua kuelekea kwenye zile renki ambazo dada amesema yeye yuko level ya 7, si ndio eh? Level ya 7 maana yake ni mtu ambaye amekuwa kwenye hii biashara kwa muda mrefu na ameweza kuiingizia kampuni kwa pamoja na waliowashirikisha zaidi ya dola 75,000. Unajua kila kitu kwenye maisha kinakuwa na mwongozo. Sawa sawa eh? Moja ya mwongozo wa kampuni yetu ni kanuni, na hizi kanuni ziko 4. Namba 1 kwenye kanuni zetu ni kutumia. Kama mwanachama mchanga, mwanachama mgeni, unapaswa kujua hizo kanuni. Namba 1 ni kutumia. Kutumia maana yake ni kwenda pale ofisini ambapo umejiunga ama popote ulipo, unanunua moja ya bidhaa ama mbili kwa ajili ya matumizi yako mwenyewe. Sababu zake ni zipi? Sababu zake ni kwamba hii kampuni ni changa, ni mpya. Si changa kwa umri, ni mpya kwako pia kwa jirani yako. Kampuni ina miaka mingi, si ndio eh? Si ndio jamaa wanachama? Ina miaka mingi, lakini kwa wewe uliyeanza sasa kwako ni mpya. Na hata kwa jirani yako pia. Soda ambayo wewe hujui ladha yake, maana yake ni sawa na kumuonea. Akikwambia hiyo soda nipe na ladha gani, utamwambiaje? Unajibu la kumpa? Utaambia wewe kunywa tu ladha utakayo ndio hiyo hiyo. Hapana, lazima ajue ile soda ina ladha gani. Na ili ujue ladha ile soda lazima ufanye nini? Uitumie na wewe. Sawa sawa eh? Kwa hiyo unapotumia unapata faida mbili. Kwanza unaijua bidhaa. Lakini pili unapata kipato. Hizo ndio faida mbili kubwa. Unapata kipato kwa kununua bidhaa kwa ajili ya matumizi yako. Kwa nini? Mfumo unasema kwamba kila atakayenunua bidhaa kutoka kwenye kampuni, awe mwanachama ama hapana, atahesabika kama naye amefanyaje, ameuza bidhaa kwa mtu mwingine na atalipwa kama anavyolipwa mtu mwingine. Kwa hiyo unalipwa pesa kutokana na matumizi yako mwenyewe uliyoyafanya. Nisamehe, pia unaelewa. Kwa hiyo inakuwa rahisi kumwambia mtumiaji mwingine kwamba hii bidhaa iko hivi na inafanya 1 2 3, kwa sababu ni bidhaa ambayo hakuna mahali pengine anaweza kupata zaidi ya kwenye ofisi yako ama kwenye duka lako. Tunakwenda wote kushirikisha kutumia. Unatakiwa usiwe mchoyo. Ukitumia, ukiwa na bidhaa za matumizi, ongea ndugu, jamaa, marafiki zako, jirani, anza kuwashirikisha ile bidhaa inafanyaje kazi, si ndio eh? Kama inaweza kugawika, basi unaweza kugawa naye.
Ili aweze kujua ile ladha na ubora wa ile bidhaa. Kwa mfano, watu wengi sana wamekuwa wamejaribu kwa kutumia hii bidhaa hii imetoa matokeo makubwa sana kwa watu. Sasa kumbuka, lazima ujue hii bidhaa ina tofauti kubwa sana na bidhaa nyingine zinazofanya kazi hii za madukani. Yaani tofauti yake ni kubwa sana, ni mbio kubwa labda kutoka hapa na Buguruni. Kwa nini? Jiulize swali moja dogo. Kama unajua kazi ya hizi bidhaa kwenye kinywa ni nini? Nani anajua? Dawa za meno zinafanya kazi gani kwenye mdomo? Kuwa sasa swali langu linakuja, wale ambao wanatumia Colgate, si Pepsi, si nini, hayo matokeo yanatokea? Na ndio maana kwa kuwa matokeo yatokea, ndio maana mpaka leo mahospitali ya kung'oa meno yanang'oa meno watu. Kwa nini wanang'oa meno? Yanang'oa meno kwa sababu zile dawa hazifanyi kazi wanaoisema inafanya na familia yake. Ni sawa sawa, eh? Na kwa nini hazifanyi? Hazifanyi kwa sababu zinashindwa kutoa ule uchafu. Nataka nikuambie kitu kimoja. Hata hizi sabuni ambazo tunaogea, watu wengi wanashindwa kujua kwamba akishaoga akiona mwili kama umefanya matone matone ndio anahisi katakata. My dear, ukiona hivyo jua hujatakata. Kweli nakwambia. Yaani ukiona yale matone matone kwenye ngozi ya mwili jua hujatakata. Ukitakata mwili wote unakuwa unateleza maji. Ukiona oga na sabuni bado mwili unatoa matone, unajua yale mwili ule, yani ile sabuni imeshindwa kutoa mafuta kwenye ngozi yako. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kitu kitamuondolea hiyo habari. Sasa unapomshirikisha huyo mtu mwingine kwa ajili ya matumizi, atatamani ile bidhaa kuendelea kuipata. Ni sawa, eh? Sasa utafanya kuna vitu vingi ambavyo vinatokea. Cha kwanza, utaanza kumuuzia wewe. Utakuwa unaongeza manunuzi yako kwenye namba yako. Lakini ukiona anaendelea kuuza vizuri, basi utamruhusu na anunue mwenyewe. Sasa akinunua mwenyewe itakuwa atatakiwa kufanya nini? Atatakiwa kufanyaje? Ajiunge. Sasa hawezi kununua mwenyewe kupitia namba yako wewe, bado utakuwa unamnunulia wewe. Amevutiwa na ile toothpaste, naye anatumia na familia yake, pia na shemeji yake, mtu wa pili anampelekea ili amuone ni mwema, si ndio, eh? Ananunua kwa mwezi 3, 4, 5. Sawa sawa. Utakuwa umeshamshirikisha kuanza kutumia na anaanza kununua mwenyewe. Lakini yule anakuwa ni mnunuzi ambaye ni mtumiaji. Sawa sawa, eh? Unamrudisha kwenye nini? Kwenye kanuni. Naye anaanza kufanya kama vile ambavyo umefanya. Atatakiwa aanze kutumia. Na katika matumizi yako umefanikiwa kutumia labda dola 200. Lakini pia wale nao uliowashirikisha nao wamenunua dola 200. Jumla utakuwa umetumia matumizi ya dola ngapi? Wawili, wanne. Hawa wawili wameingia tu kwa ajili ya matumizi, kila mmoja amenunua dola 200. Huyu 34, gawio la sita 40. Hapa ndio pale aliposema dada, mimi niko level 7, nataka niishie hapa. Sasa unaona, unaanza kupata jibu kwamba yuko wapi? Yuko kwenye gawio la ngapi? La gawio la ngapi? 40. La kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la yuko kwenye gawio la sita, analipa kwa gawio la sita. Sawa sawa, eh? Nitakuonyesha vyote viwili alafu utaona. Ni mauzo ya washirika. Mwamshe dada, kachoka sana ya taarifa. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kitendo cha kutoa taarifa za kuwajulisha hawa, ndipo kampuni inakupa 4%. Hii 4% wanayekupa kampuni hawa wanyang'anyi hawa. Mfumo wa kibiashara duniani unasema kila kampuni ina bajeti ya matangazo ili biashara ifanyike. Kitendo cha kuwapa taarifa hii, maana yake umesaidia kampuni kuongeza mauzo kutoka dola 400 ambazo umefanya mwenyewe kuja dola 1600. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo umefanya matangazo. Hii ina maana kwamba kampuni watakulipa 4% ya thamani ya matangazo yako. Na sasa hivi huyu analipwa hizi za hapa. Hawa hawajaanza kuwalipa bado, na pia nitawalipa. Sawa sawa, eh? Nao pia nitawalipa. Kwa hiyo anaanza kulipwa hizi ndio dola 1200 kwa 4%, kwa sababu hii ni kazi tu ya matangazo. Sawa sawa, eh? Itakuwa dola ngapi?
48, sio? Kwa hiyo unafanya dola hizi ilikuwa ngapi? 104 unajumlisha 48. Unapata 12 1 5. Pia hata magonjwa yanayoambukiza. Labda nikwambie lugha nyepesi ni kwamba Mwenyezi Mungu aliumba mwili na kuupa uwezo wa kujitegemea. Wataalamu wa afya wanasema mtu mwenye afya bora ni yule ambaye mwili wake unajifanyia kazi zake wenyewe kwa 100%. Rudia kusema, ni yule ambaye mwili wake unajifanyia kazi zake wenyewe kwa 100%. Sawa sawa, eh? Wangapi katika watu walioko hapa mwili wake unafanya hivyo? Wewe. Haya, Michael anasema hii mwili wake unajifanyia kazi zake zote kwa 100%. Hebu tupe siri ya mafanikio. Unakwenda haja kubwa mara ngapi kwa siku?
Nafaka kamili.
Unaipata wapi? Nipe maelezo, nataka tujifunze bwana. Unaipata wapi? Usiniogope, maanake ukijibu vizuri na mimi hawa watu pia wanapata faida na mimi nitatoa ninachokijua.
Mimi siwezi kukuogopa.
Sema unaipata wapi?
Cha kwanza ukisema uende kununua dukani, kwanza ile sio nafaka kamili, imekaa muda mrefu. Nunua mahindi, hakikisha unakoyasaga mwenyewe. Hiyo dona unayosaga isikae hata ndani ya wiki 2, kaa sana wiki moja. Lakini pia mboga za majani
Kama limebakia unakwenda kumwaga. Ninauliza, mbona unanicheka? Nataka nijue ukilikibakia unaenda kumwaga au?
namwaga, kwa sababu huwa naenda kusaga ambayo kiasi ambacho naona hichi ndani ya wiki moja namaliza.
Mimi nakubaliana na wewe. Nataka uniambie mahindi ambayo unayanunua wapi? Dar es Salaam ama mkoani?
Naagiza kutoka mkoani Molo, Morogoro.
Mkoa gani? Morogoro. Haya. Kitu ambacho naweza kusema za kutunza kwa asilimia ndogo, lakini mbolea za kupandia za kukuzia ziko kwenye huo mmea. Ziko hakuna?
Kule asilimia kubwa kwa mazao napo hayo mahindi napoyatoa huwa hatumii mbolea za dukani,
Eh? Eh. Natumia mbolea za wapi?
za wanyama, ng'ombe, kuku.
Maeneo ni kweli inaweza kuwa kweli. Ila kitu kimoja nataka tukubaliane kwamba hilo eneo yuko yeye peke yake, ila kwa tabia ya mbolea nikiweka hapa leo, mwakani itakuwa pale. Nataka nikwambie kitu kimoja, ukilima jirani na mtu ambaye anatumia mbolea, mwaka wa kwanza yeye atavuna sana, sawa sawa, mwaka wa pili mtavuna wote sawa. Utamwona yule kama vile mjinga. Kumbuka ule unyevu umetembea, sawa sawa. Kwa hiyo ile mbolea toka pale kupitia maji yanapotembea, mnyevu umetembea umefika huko, ile mbolea imekuja huku. Na hesabu miaka 10, huyu baada ya miaka 10 shamba lilimike, na baada ya miaka 10 shamba huwezi kulima tena, kwa sababu mbolea yote shamba lilitumia mbolea, baada ya miaka 10 haliwezi tena kuchukua kuhimili chochote kingine. Umeshagundua hiyo? Na ndio mfumo wa kilimo. Ukishatumia mbolea baada ya miaka 10 ile shamba halifai tena, hata ukilifanyaje halikubali. Kwa sababu tayari ule uwezo wa ile ardhi kupinduka pinduka na kutoa yale madawa umeshakuwa umetapakaa. Yaani kama vile mgonjwa anatumia dawa kila siku kila siku kila siku, ikifika mahali kama kupewa Panadol basi analia kichwa kinamuuma. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi wasiwasi wangu ni mmoja. Ila ulisema linawezekana, lakini wasiwasi wangu ni mmoja. Wataalamu wanasema hivi, hawa wanaotulisha ni wafanyabiashara wakubwa ambao hawalimi eka moja eka mbili kama mimi. Wanalima mahekari makubwa, wanavuna matani kwa matani, wanakwenda kutunza kwenye maghala, si ndio eh? Wanasema wanaogopa wadudu kwa ajili ya kumeng'enya. Sasa wakiweka kwenye maghala huwa wanaweka dawa ya kuzuia wadudu. Zile dawa zimetengenezwa katika mfumo mmoja wa ajabu. Ukimwagia kwenye ile nafaka, yale mahindi ama mtama ama mpunga, ile dawa inajipenyeza kuingia ndani kabisa ya ule mmea, na ndio maana unaona wadudu wale hawatoboi, kwa sababu ukiweka dawa ilikuwa nje nje tu, panya anza kukwangua kwangua, akatupa, akatafuta kile kiini akatoa. Yaani mahindi ndio mwagie panya hivyo hawezi kutoboa, kwa sababu akitoboa ndani bado kuna yule sumu, na ile sumu wanasema nguvu yake inakwisha baada ya miezi 6. Sasa swali langu ni kwamba ushalima, ushavuna gunia zako tani zako 1000, ushatia dawa, unangoja mpaka miezi 6 ndio uanze kuuza?